Unaufahamu mkate wa boflo? Mkate wa boflo ni chakula maarufu cha Kizanzibari kinachopendwa na watu wa rika tofauti katika jamii. Mara nyingi chakula hiki kwa Wazanzibari huliwa nyakati za asubuhi kama kifungua kinywa na mara nyingine usiku, hasa kwa wakazi wa mjini. Na katika kipindi cha nyuma ilikuwa zawadi mashuhuri kwa wakazi wa mjini na mashamba, hata ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini je, ili mkate wa boflo ukamilike mpaka kuingia sokoni kwa ajili ya mauzo, unatayarishwa vipi? Zinjibar TV imetembelea Bekari Amani iliyopo mkoa mjini Unguja na kukutana na mtengenezaji wa mikate hiyo, ndugu Hamad Ali.
Mkate wa boflo mwanzo unapoanza kutengenezwa, mwanzo huwa tunaanza na tunaweka maji kwenye mashine yetu, ushafahamu eh? Ukishaweka maji tunakuja tunaweka chumvi ndani ya yale maji. Kisha chumvi tunakuja tunaweka hamira ndani ya umo ndani ya hayo maji, yani mchanganyiko mmoja huo. Hamira vikopo viwili kwa kikopo chetu sisi tunatia hamira vikopo viwili na maji, alafu tunaanza kumimina unga. Kisha kumimina unga, tunaanza kuwasha mashine yetu na koroga unga. Baada ya kushona ushakandika ushamalizika mle, tunatoa tunaingiza katika pondeo hapa. Kisha kwenye pondeo tunaweka kuja kuweka unga mwingine. Kwa hiyo huu kwanza utakaa huku, tunasubiri ufanye nini? Uumuke. Ushaumuka tunauleta juu ya meza hapa kama unavyoona hapa. Sasa hapa hatua kwanza kwa tayari huu ushaumuka. Kwa hiyo kule kuna mwingine unatolewa unapeleka kwenye pondeo tena. Ushafahamu eh? Ukishaletwa hapa juu ya meza, ukishakuumuka tayari hapa tayari. Kwa hiyo kazi yetu ni kukata huu na kusokota donge na kuweka kwenye kopo, ndio tunaanza kuchoma. Kwa hiyo pale nachukua kama lisali moja kama na nusu kuumuka. Yaani kwenye vikopo sasa kuumuka kwake lisali moja kama na nusu. Na ndio ikishakuumuka tena tunaanza kuweka jikoni kama dakika 15. Na kwa tayari umeshaiva unatoa. La kama ukitaka chini, yaani inategemea na uwezo wako, yaani ile power yako ya moto utakayoweka. Unaweza kusema sasa hivi mkate wangu huu na uchoma kwa dakika 10 na utauchoma kwa dakika 10. La basi nitachoma kwa dakika 20 ninapotaka sasa hivi, utachoma kwa dakika 20. Unategemea nguvu zako za moto utakavyoweka. Hapana, tukishatoa kwenye vikopo kwanza tunaweka katika meza hizi. Unaziona hizi? Ushaona? Kwa hiyo kwanza inakuja zake pale. Kuja zake pale, kwa hiyo hapo ndo baadaye ndo wateja wanakuja kununua. Wengine wale ambao wanauza mitaani ndio wanakuwa wanasambaza, sisi kazi wanakuja kuchukua wenyewe. Ushafahamu? Sisi hatukuwa wanakuja wenyewe kuchukua hapo wanaenda kuuza mitaani. Kwa baadhi ya biashara nyingine ni kweli hayaridhishi mazingira. Lakini kwa sisi alhamdulillah tunashukuru sana, tunajitahidi sana. Kwa sababu hata watu wanaokuja wa afya wale wa nini wakija basi sisi wanatupa hongera sana. Anasema mnajitahidi sana katika biashara ambazo mnajitahidi, basi nyie Amani kwa kweli mnajitahidi sana kuliko hata baadhi ya biashara sehemu nyingine. Kuna kipindi nisikia biashara moja imefungwa hivi karibuni huku Bububu, ndio wapi, kwa mazingira haya mahali kwa si mazuri. Lakini sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo usafi ndo wajitahidi usafi ili mazingira yaweze kuridhisha, uweze kufanya kitu ambacho ni bora na wananchi wapate kula kitu ambacho hakina wasiwasi wote. Chakula hichi ni chakula ambacho kinapendwa sana kwa sisi Zanzibar, tunakula kwa mambo ya chai na mambo mengine tunakipenda sana. Kuna wengine wafahamu kwa sababu mtu anaanza kutoka akasema mimi sipendi boflo bwana, sijazoea. Anaweza kununua mikate mingine ya bahari sijui ya nini ile ndio anapenda. Unaona? Lakini naweza kusema labda kama hajakaa hapa kwanza, labda hajazoea ile mazingira ya hapa. Lakini atakapokaa hapa akazoea, baadaye mkate boflo atakula na ataupenda, na wengine ataenda kuambia kama mkate ule ni mzuri. Sasa hivi kidogo tuna usumbufu wa ngano, tunasumbua sumbua. Ngano si zile ngano bora ambazo tulikuwa tunatengeneza siku zile. Inabidi siku hizi uchukue ngano kama 4 uweze kuchanganya pamoja au 3. Kwa hiyo ndio uweze kupata ule mkate ule kwa kidogo afadhali. Zamani tukitumia ngano moja tu, sinapana ngano moja napata mkate mzuri kabisa. Kwa hiyo sasa hivi lazima tuna ngano nyingi tuchanganye ndio tuje tupate kidogo afadhali.
Mkate wa boflo kuna utani unaotajwa kuwa utamu wake unatokana na utengenezwaji wake, huku wengine wakisema mchanganyiko wa majasho na kutokuwa na usafi katika mazingira. Licha ya kuibuka kwa bekari za kisasa, lakini bado mkate wa boflo una thamani na imekuwa biashara kubwa katika maeneo mbalimbali hapa Zanzibar.
Biashara ilikuwa hapo mwanzo ilikuwa nini, lakini kutokana na hali sasa hivi kidogo ya biashara zetu hivi tunavyoenda na kutokana na maradhi imepungua.
Naelewa biashara hii kwa sababu inapendwa na wengi, alafu pia ni chakula ambacho ni chepesi kwa kifupi kwa bei yake. Kwa tunashukuru Mungu kwa sababu toka wakati huo Tunakwenda nayo mpaka sasa. Ni kweli kabisa kwamba mikate inapendwa kwa sababu kama nilivyosema, Wazanzibari wengi wanapenda kutumia mikate ya boflo.
Hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Ni msamiati maarufu hasa kwa vijana wanaokunywa supu. Zinjibar TV haikuishia hapo, imezungumza na baadhi ya walaji wa mikate ya boflo.
Mikate ya boflo ni mikate mizuri sana, ni mikate na kiwango, ni misafi, na hata bekari yetu ni bekari nzuri sana. Na hata wanunuaji wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka mjini, wanatoka mashamba, hata mahoteli mbalimbali wanakuja kununua mikate ya boflo. Mikate ya boflo ni mikate ambayo wanakula hata wenye maradhi mbalimbali, wenye presha, wenye sukari kadhalika.
Mkate wa boflo kusema kweli kwamba mimi ni mgeni, nimetoka Dar es Salaam, nimekuja hapa kusema kweli nimekula mkate nikaona test yake nzuri kushinda mikate aina yoyote ile.
Mkate wa boflo ni mzuri sana, mlaini, unakidhi mahitaji ya familia, maana ni bei yake rahisi kuliko vitu vingine.
Natumai umepata elimu kuhusiana na mkate wa boflo. Kama hujawahi kula, basi jaribu uonje ladha yake. Naamini na wewe utaipenda. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Karibu New Home Furniture ni duka la furniture za kila aina, ikiwa za nyumbani au ofisini, kama vile makochi ya kisasa, meza maridadi za ukumbini na chumbani, makabati, saa za ukutani, mazulia ya kila rangi, madomet, mitungi ya kupambia maua, television za kisasa, mafeni ya kileo na taa za kuning'inia zinazotoa mwangaza wa kila rangi na kufanya ukumbi wako kuonekana wa kipekee. New Home Furniture wana bidhaa mbalimbali zinazokwenda na wakati ambazo hujawahi kuziona hapa Zanzibar. Ni mabingwa wa kupendezesha nyumba na ofisi yako, na kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu wana punguzo kubwa la bei. New Home Furniture wanapatikana Kiembe Samaki Zanzibar, karibu na Mkunazi wa Pili. Kwa maelezo zaidi wapigie simu nambari 0777 450505 na 0774 609194 na 0776 44 48 54. New Home Furniture kwa bidhaa bora na bei nafuu. Karibuni nyote.